Kesta, najua kwa kipindi kirefu unatamani kuwa na mimi. Na mimi sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Hakuna mwanaume rijali ambaye anaweza akapinduka juu yako.
Kiumbani, hata mimi nataka nishangae kwa nilivyokuwa mrembo hivi. Ukataliwa na mtu kama wewe kweli? Alafu na wasiwasi sana na wewe. Utakuwa ni mgonjwa. Ndio maana katika ndoa yako hamjafanikiwa kupata watoto. Au ndio jogoo hapandi mtungi?
Kesta, mimi naishi na mke. Kwa hiyo kusema mimi jogoo hapandi mtungi ni uongo. Ila tu ukitaka kujua kama jogoo hapandi mtungi au unapanda mtungi, wewe unataka kuwa na mimi? Naomba nikuulize swali moja tu, na ukinijibu kwa ufasaha nadhani utanipata kwa wakati wako unaotaka wewe. Samahani lakini kwa kuuliza hili swali, na nikikuuliza natamani sana unijibu kwa ufasaha. Samahani kwa kukuuliza kwa hili, au samahani kama nitakuwa nakuingilia maisha yako. Kesta, wewe na Spencer mna dili gani?
Ina maana Cuban ameshajua kwamba mimi nafanya kazi na kina Spencer. Na ameshajua kwamba mimi nilikuwa namfuatilia Latina.
Naongea na wewe?
Hamna chochote kile. Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Kuna siku nilikuona unatoka kwa Spencer na nilijiuliza sana, wewe na Spencer kuna kipi kinachoendelea? Na ndio maana nimekuuliza hapo.
Hapana, simfahamu. Vipi wewe unamfahamu?
Kesta, nimeuliza swali, naona niuliza swali. Yaani nimeuliza swali juu ya swali. Alafu mbona sura yako na majibu yako ni tofauti? Macho yanaongea ukweli, sura inaongopa.
Hamna chochote kile Kiumbani. Alafu mimi naomba niende. Maana ushanitoa kwenye mood. Hata hamu yote ishaisha. Tutaongea siku nyingine.
Kesta,
Niliomba Mungu ili na mimi anipe kazi, na nimepata kazi, imekuwa kazi kuendesha kazi. Enyi walimwengu, naomba nihurumiwe, sipendi majungu, basi nisihukumiwe. Kosa langu lipi? Ndo bado najiuliza.
Ina maana kuna kitu ambacho kimejificha, na huyu atakuwa anajua kila kitu. Na hii nyumba yenyewe niliyopewa ishakuwa chungu. Kwa kazi niliyopewa, si ni bora ningekuwa Freemason tu, ningekuwa naua bila ushahidi. Kwa hiyo ina maana hata Chuga atakuwa amemuua. Hapana, siwezi kuteketeza familia yangu kwa sababu ya pesa. Ni bora ugali dagaa kwenye amani kuliko pilau lenye furaha lakini lenye maumivu ndani.
Abi nimemkuta.
Ndiyo, umemkuta.
Niitie.
Nataka nikuitie? Subiri hapo.
Mwanamke mpumbavu nini wewe?
Mpumbavu kuhusu nini? Hivyo unajitambua kweli? Yaani unatoka ulikotoka eti Abi yupo. Umekosa kazi za kufanya eh? Nakuuliza, nijibu. Umekosa kazi za kufanya? Eti Abi yupo. Kwa hiyo umeshindwa kutuliza hicho kimimba chako unachotamba nacho mtaani. Unatoka huko ulikotoka eti unakuja unanifuata mimi. Kwani hujalelewa vizuri? Ndio ulivyofunzwa?
Nisikize nikwambie vizuri wewe mwanamke. Nadhani huyo mume wako hajakupa habari zangu vizuri. Unajua mimi ni chizi. Tena ni chizi nilovurugwa. Nimekuja kumuulizia Abi, wewe unanimwagia maji.
Ah, kwa mimi sina akili. Sivyo? Yaani umetembea na bwana wangu, afu unaniambia sina akili. Wewe ndio ambaye huna akili. Kazi kudanga mjini hapa, kutembea na mabwana za watu. Huna haya wewe usijua baya. Nyo!
Kumbe taarifa unao kwamba nina mimba eh? Sasa kama wewe unajiita ni mke, ungemzalia mume wako. Sasa huyo mume wako angekupa anajua wewe ni mke, ungemzalia. Lakini amejua kwamba wewe hauna mayai na mayai yako ulikangia chips. Lakini sisi tuliobarikiwa mayai ndo tunamzalia mume wako. Alafu usijione kwamba wewe ni mzuri na wewe weupe wako utafikiri papai la kafara. Nisikize vizuri. Nimekuja kumuulizia Abi, sijaja kukuulizia wewe. Na kuhusu swala la mimba, mimba haujanipa wewe, kanipa mume wako. Kwa hiyo ninamhitaji hapa ni mume wako na si kikaragosi kama wewe.
Nikwambie kitu my dear. Aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Kwa sababu umepewa. Usije ukatamba sana kwa sababu mimi sijapewa hicho kizazi. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama Mungu akakupa hicho kizazi, inabidi ukitumie vizuri sana. Umeelewa? Inabidi ukitumie vizuri sana. Eti kwa sababu Mungu akakupa kizazi. Kwa mimi nilipenda Mungu asimpe kizazi. Angalia kauli zako my dear. Angalia kauli zako. Hizo sio kauli. Yaani umetoka huko, umetembea na bwanangu, bado unanitolea maneno machafu. My dear, kuwa mstaarabu.
Hivi unajisikia kwanza unavyoongea? Yaani hata Kiswahili chenyewe hujui vizuri.
Fresh.
Yaani ra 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 mtafikiri Mkuria.
Sio shida zangu.
Uko vizuri. Nisikize nikwambie. Unajua kwa sababu gani mume wako amenifuata? Ni kwa sababu nyinyi watu weupe hamna joto. Ndio kaja kwetu sisi watu wenye rangi zetu, alafu tuna joto. Alafu sio tuna joto tu, ni watamu. My dear, huna ladha.
Hivi wewe unafikiria kwamba Abi ni mtoto mdogo? Au nahisi ni mwanafunzi wa chekechea? Kwamba anaitwa itwa tu imradi. We dada. Kweli, yani naamini mtu kama hajielewi hajielewi tu. Yaani unaonekana ni mtu mzima lakini kichwani hamna kitu. Kwa sababu ungekuwa na akili, ungewaza kwanza kwa tafakari kwamba huyu ni mume wa mtu, kwenda kumfuata kwake kisa huyo hiyo takataka. Yaani kwanza kwa hazi gani ulionayo? Au kisa kulala na mume wangu eti unaligia kizazi. Kwa taarifa yako, wewe uliopewa hicho kizazi, mwenzio nimepewa pesa. Maana pesa ndio kila kitu. Ndio maana wewe ukabeba mimba kwa sababu yao mwanaume ana pesa. Asingekuwa na pesa usingebeba mimba my dear. Kwa wewe tulia na umaskini wako, mimi niache na utajiri wangu. Umenielewa? Tumeelewana? Nikupe tu taarifa iliyo fupi. Tambua hili ni jiji my dear. Kwa ulichokianzisha nitakimaliza mimi. Iweke kichwani.
Bro, kama huyu mwanamke anaweza kunifanyia mimi leo, kesho ashindwi kukuacha hata wewe pia kama hivi alivyoniacha mimi.
Ulishawahi kuona wapi Bill Gates, Mo, Bakhresa wanalilia mapenzi? Lakini nyinyi maskini kulilia mapenzi ni sehemu ya maisha yenu. Chukua hizo pesa ili uweze kutafuta pesa na sio kutafuta mapenzi. Baby,
Yes baby.
tunaweza kuondoka.
Sawa baby.
Wewe Kipara. Kipara. Wewe.
Mwizi. Kapita wapi?
Mwizi yuko hapo umemwona? Yaani uko Kipara kumbe hamnazo.
I'm sorry madam. I'm so sorry. Unajua nimekumbuka vita vya Maji Maji pamoja na vita vya Idi Amin Dada. Tunaenda Kenya kumtoa Idi Amin Dada, Tanzania tunapata uhuru. Sisi ndio tulipigana. Kina Bibi Titi, Kinjekitile Ngwale, kina Mwinyi, Mwinyi Mkuu. Na ile vita ya mwisho nakumbuka ilikuwa tumeungana na Van Damme. Mbele kidogo kuna GSM pamoja na Jinako.
Yaani Kipara bana. Hebu shika chakula cha porojo zako. Shika chakula.
Leo kitu cha chips leo. Sasa madam chips mafuta mafuta tunazidi kunenepa vitambi unajua tena.
Mafuta tabia yako sasa sinzia uache.
Hiyo mafuta mafuta haya madam tunazidi kunenepa ndio maana vitambi vinatoka. Is up to yeye. Ah, mabosi wao. Chips yao wanakula wao, wanakuletea chips kavu kama wanafunzi wa chuo. Hii pilipili kati ya ndogo. Hapo ukipata na kijuisi chako cha 300 kinashuka vizuri. Haya ndo hapa ndo nalinda. So unaenda sehemu unapewa ugali wa muhogo.
Nikisema nakupenda na maanisha, jua mimi na wewe kutengana labda kufa. Kwenye safari ya mapenzi naomba tufike wawili, and mimi na wewe, baby mimi na wewe, unatembea na moyo wangu, wewe ndo rafiki yangu, msiri wangu, tabibu pacha wangu, nimeridhika na hali, acha waone unifai, ila thamani yako naijua mimi. Lila, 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 oh baby lila, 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 never die. Nibembeleze nikiwa siko sawa, wendo daktari nipe dawa, mindege usinivunje mbawa. Hihi. Sauti yako ndo inanipa power. Haki ya Mungu sikuachi.
Habari zenu?
Safi. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Samahani, kuna kitu nilikuwa naomba niwaagize.
Sawa dada, hamna shida.
Mnaona hii barua? Nilikuwa naomba mnisaidie kunipelekea pale kwenye ile nyumba.
Ah, pale hivi kwa Vero pale.
Hapo hapo.
Kwa hiyo dada, tukishafika pale tutamwambia nani katupa.
Kuhusu hilo, wewe usiwe na shaka, kwa sababu hii barua kila kitu kinajielezea.
Lakini dada, si ni pale hivi tu. Ni kwa nini usipeleke hadi ututume sisi?
Ah, dogo zangu, najua kweli mkono mtupu wa ulambo, lakini nilikuwa naomba tu muweze kunisaidia.
Usijali dada, itafika salama.
Naombeni mfikishe kwa usalama. Unanielewa? Kama unaonekana mkubwa mkubwa wewe. Kwa hiyo naomba ifike kabisa wadogo zangu, mtakuwa mmenisaidia sana.
Usijali.
Hivi rafiki yangu, yani hiyo 10,000 tu ndo inakuzuzua kichwa kiasi hiko. Unajua kuna nini ambacho kimeandikwa humu ndani?
Asa Kingu, sisi tumeambiwa tupeleke hapo tu. Tena hata hatua 10 zenyewe hazifiki. Sisi tutimize tu wajibu wetu basi.
Yaani ni 5,000 5,000. Je, kama kuna bomu huku tutakuja kufa wewe, au kama ndo taarifa za mauaji, si tutaanza tena kutafutwa sisi tunajiingiza kwenye majanga ambayo. Rafiki yangu, tuachane na hii.
Sasa taarifa ya mauaji iandikwa kwenye barua au bomu liwekwe kwenye barua? Yaani mtu akose sehemu za kuweka mpaka aweke kwenye barua bomu. Hii hebu acha ushamba basi na wewe. Hem, twenzetu bwana.
Hivi binadamu wanakuwa na moyo wa roho gani? Yaani sikuamini kama mzee Shange kuwa na roho kama hii. Sikuamini kabisa kama Spencer angeweza kuwa na moyo wa kutu kama huu. Hivi mtoto wa rafiki yao wanaamua kumfanyia vitu kama hivi? Yaani kumbadilisha akili kabisa. Huyu Kesta anajua kila kitu, na uadui huu akitaka kuubeba vizuri endelee kuwaficha. Na kwa nini nilivyomwambia kuhusu akina Spencer akaamua kunyanyuka na kuondoka? Kwa hiyo ina maana hakutaka kuonyesha ushirikiano juu yangu. Ni bora hata angedanganya na ndugu yake kuliko kuniambia simjui na wakati nimemuona katoka ndani kwake. Hapana, lazima nifanye kitu. Ni lazima nifanye kitu. Sitoangalia ubaya alionifanyia Kipara, nitaangalia naishi na ndugu zake vizuri. Maana katika ukoo sio lazima wote muwe mna roho nzuri. Na nisilipe ubaya kwa ubaya, nilipe ubaya kwa jema. Hili nitalifanyia kazi na nalivalia njuga. Tutaona.